Hello wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye chaneli yetu ambapo leo hii tunakwenda kuangalia mashati matano ambayo unaweza ukavaa sehemu yoyote kama vile ofisini, nyumbani, sokoni, lakini inategemea tu jinsi ambavyo utastaili mwenyewe. Kwa dhumuni letu la hii video ni kuonyesha mashati tu, na haya mashati kitu cha kuzingatia kabla tujaenda kuiangalia ni jinsi ambavyo utavaa hilo shati lako. Ina maana kiatu lazima uzingatie kama unaingia ofisini au kama unaenda sokoni ama kama uko nyumbani. Kwa shati ni vazi ambalo linavalika sehemu yoyote, ofisini, nyumbani, ukiwa unafanya shughuli zako za nyumbani ama sokoni. Kwa ni kuzingatia tu jinsi ambavyo utastaili shati lako. Hili ni shati letu namba 1, kama mnavyoliona ni shati ambalo ni la kitambaa na liko lina rangi tofauti tofauti, kuna nyekundu, kuna nyeupe, kuna nyeusi. Kwa hiyo unaweza ukavalia suruali ya rangi yoyote ile ambayo ipo kwenye kitambaa chako kama hili. Na hili ni shati letu namba 2 ambalo tunakwenda kuliangalia hapa, kama mnavyoliona halina mikono, na shati ambayo ni rangi nyeupe unaweza ukavalia suruali ama kaptura nyeupe na suruali nyeusi ndio inapendeza zaidi. Ingawa kuna rangi zingine ambazo unaweza ukamachi hapo pia zikaenda vizuri, kama rangi nyekundu, maruni inaweza pia ikaenda vizuri. Kwa hiyo usisahau jinsi utakavyo style shati lako kwa chini kulingana na sehemu ambayo unakwenda. Hili ni shati letu namba 3 ambalo kama mwanamke hupaswi kulikosa, shati la rangi ya blue limepita. Na hili namba 4 ambalo pia liko na rangi nyingi, kwa hiyo utalistyle kama ambavyo tumeelezea shati letu namba 1. Kama kwa mnaona nimeweza kuvalia suruali ya pinki, kwa unaweza kuvalia suruali ya blue, unaweza kuvalia suruali nyeusi kutegemea na rangi ambazo ziko hapo kwenye hilo shati. Lakini kama mnavyoona hapa limechanganywa na blue, kwa hiyo lazima uzingatie hiyo blue kwenye hiyo suruali. Kwa dhumuni lake ni kuvalia suruali ya blue. Hapa tukiangalia shati letu jingine hapa, ni shati ambalo lina mikono mifupi lakini limechanganywa na kitambaa ambacho ni plain baby pink kama mnavyoiona hapa. Kwa hiyo hapo unaweza kuvalia sana sana ni hiyo rangi ambayo imechanganywa mikononi, kwa sababu hilo ndo dhumuni kubwa la kuweka hiyo rangi. Kwa hiyo huwezi ukavaa rangi ya blue kwa chini kwa sababu tayari kuna rangi ya pinki mkononi. Labda unaweza ukavalia suruali nyeusi kwa sababu yenyewe haibagui sana kama hapa ambavyo nimevaa. Okay, wapendwa, na huu ndo mwisho wa video yetu. Haya mashati yote tumefundisha humo ndani ya grupu. Kama unataka kujifunza, unaweza ukatucheki kupitia namba ambayo iko hapo chini hii WhatsApp, ili tuweze kupatia maelekezo jinsi ya kujiunga na mafunzo ndani ya grupu, lakini pia unaweza ukafika ofisini kwetu kwa maelezo zaidi.